Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Prophet Nyundo naongea hapa. Prophet Nyundo naongea hapa. Kuna jambo nikawa nimeliona kubwa sana ambalo kama prophet, kama nabii wa Bwana Tanzania, ninataka nilishirikishe kwako ili tuendelee kuiombea nchi hii ya Tanzania mahali popote ulipo. Ni jambo la hatari sana nikawa nimeliona, na nilipomuuliza Mungu nini hiki, Mungu akaniambia niombee nchi ya Tanzania na au tuiombee nchi ya Tanzania. Nikawa nimemwona kwenye maono au mafunuo au macho, jicho la kinabii, nikawa nimemuona nyoka mkubwa sana, nyoka mkubwa sana sana, lakini yule nyoka kama amevaa hapa kichwani, amevaa ile kofia ya kifalme. Nyoka mkubwa sana, anatisha sana na ni mnene wa kutisha sana, lakini alikuwa amevaa kofia ya kifalme ambayo ile gold imezunguka kwenye kichwa chake, imekaa kifalme. Nikamuuliza Mungu, nini hiki kitu? Mbona sijawahi kusikia mtumishi akisema nimemwona nyoka amevaa kofia ya kifalme au gold? Maana yule nyoka alikuwa kama amesimama namna hii. Mungu akaniambia iombee nchi ya Tanzania. Ombea kuanzia kiti kile cha urais. Unapoiona hii kofia, manake ni uongozi, ni utawala. Prophet Nyundo nikawa nimeleta ujumbe huu. Mungu amezungumza na mimi kwa huduma hii ya kinabii. Sasa Mtanzania yoyote, tuendelee kuomba bila kukoma. Tunaposema iombee nchi yako, iombee, kwa sababu amani ikitibuka hakuna kusali. Amani ikipotea hakuna ndoa. Amani ikipotea hakuna chochote kinachoweza kuendelea, biashara na vitu kadha wa kadha. Sasa hicho kilichokuwa kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho ambacho ninakwambia ni ufalme, nguvu za giza. Kuna mtawala. Unapomwona joka mkubwa, manake ni devil mwenyewe, shetani mwenyewe. Hatamani mfurahi, hatamani mcheke, lakini ile ngao ni uongozi au ni utawala. Mungu akaniambia ombea sana kuanzia kiti kile cha urais. Ombea sana, ombea sana. Lakini nakushauri na wewe mtumishi wa Mungu ambaye una mzalendo, unaipenda nchi yako, tuiombe kwa pamoja. God bless you. I love you so much. Wazalendo wa nchi yetu pamoja na Prophet Nyundo, jicho la Mungu. Amen, amen tena.